Nataka nibuni gari la kijiji kabisa.
Safari ya Ayo TV ndiyo inaanza hapa.
Huu hapa ni mti ambao kama kwenye pikipiki au kwenye gari wanaita kama shoka hapo au ndo mkasi.
Niko katika kijiji cha Kasumo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma.
Ila huu muundo jinsi nilivyo design nilitamani nitengeneze kama ile gari aina ya Ferrari.
Ripoti za Ayo TV zimenileta hapa kuona maisha ya kijijini hususan katika ubunifu mbalimbali. Lakini leo hii nakuletea stori ya ubunifu tu mdogo kwa maisha ya kijijini.
Kwa malengo yangu, yani hapo ilipo sijalizika bado. Kwa mazingira hapa kijijini, mastaa wengi ambao walikuwa ni mastaa wanatumia pikipiki. Natamani niunganishie mitambo ambao yani niunganishie kama fagio ili niwe labda kama nikipita, kama nahitaji kusafisha nisitumie kufagia na nini na mkono.
Hii ni baiskeli ama toroli ambalo kijana huyu ameibuni kivingine kabisa kimaisha ya kijijini, lakini kuna vitu tofauti ameviweka. Vitu gani ambavyo ameviweka? Ungana na mimi kwenye Ayo TV na millardayo.com utazame ubunifu huu wa kijijini, maisha ya kijijini.
Kwa majina naitwa Arubini Francis Masurube, ni mwenyeji wa Kasumo, kitongoji cha Lemba, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma, Tanzania.
Okay, sawa. Tumeona bwana ubunifu huu wa tuseme ni baiskeli, si ndio hivyo baiskeli?
Ndio.
Tueleze kitu kama hiki uliwazaje, pengine ulikuwa na nani mpaka kuweza kubuni toroli ama baiskeli?
Kilichosababisha niwaze kubuni baskeli, naweza nikasema ni changamoto ambayo nilipata tukiwa tunashirikiana na mtoto wangu. Tulikuwa tuna design vitanda ambavyo ni vya kiasili. Kwa wakati tunasafirisha kumpelekea mteja, tukawa tunapata changamoto, tukikiweka kwenye baskeli kinalemelea nyuma, tairi la mbele linabinuka. Ndio tukabuni hii baiskeli sasa. Ndio.
Okay, na tuone ubunifu huu pengine umehusisha nini na nini? Ubunifu wa hiki ambacho umekitengeneza kama ni mfanano wa baiskeli ama toroli.
Ndio.
Kitu gani kimehusika kwenye ubunifu? Kuna nini na nini ambavyo umetumia mpaka kuja kutengeneza?
Okay. Kilichotumika kuanzia frame ni miti, frame yote ni miti, ila katika kwenye kuimarisha tairi ni miti, ila misumari ni ya pikipiki, bearing ni za pikipiki, hivyo.
Kwa hiyo matairi ni matairi.
Matairi ya miti, kuna miti inaitwa milinzi. Ndo nilichonga kwa juu nikavika tairi za pikipiki, nikakata tairi njumu za pikipiki.
Okay.
Kwa ajili ya kuimarisha tairi.
Na hili toroli ama baiskeli linakusaidia kwenye shughuli gani sasa? Limerahisisha kwenye nini ambacho ulikuwa unatamani ikusaidie?
Ilinirahisishia nikiwa nampelekea mteja bidhaa zangu, inanirahisishia. Kwenye baiskeli nilikuwa naweza nikapeleka hata kitanda kimoja, ila kwa sasa hivi naweza nikapakia hata vitanda vinne tukapelekea mteja. Na vile vile baadhi ya watu huwaga wanatumia kuikodi, labda kusombea tofali au mihogo, mahindi, au kuna zile ng'ombe zinaweza zikazidiwa malishoni, wananikodi, tunapakia tunasukuma kama toroli.
Kumbe unapiga pesa kutokana na ubunifu.
Napiga pesa na niingizia kipato kiufupi.
Okay, sawa. Na tunaweza kusema kwamba ulitumia gharama gani au gharama kiasi gani kwa maana ya fedha kwa ajili ya kuweza kukamilisha kitu kama hiki?
Gharama mpaka sasa inaweza ilitumika kama 100,000. Ila mpaka sasa kwa malengo yangu, yani hapo ilipo sijalizika bado. Hapa nina mpango niwekee tairi za baiskeli ambazo ni za mpira na ninunulie na mota. Niwe natumia kama gari yani.
Kama gari.
Ndio.
Kwa hapa kijijini wanaishangaa sana.
Wanaishangaa sana, na sio hapa hapa tu, hata waga naendaga Miyama, maana pale ni soko la Muungano. Unakuta ni sehemu ya makutano ya watu wengi, Wakasulu, wa vijiji toka mbalimbali, hata wa Kigoma mjini waga wanakuja hapo, wanaishangaa, wanaomba, wanatoaga sometime hela waendeshe ili warekodi waposti.
Na umezungumzia kwenye upande wa gari. Unataka uitamani iwe kama gari, unataka uidesignije? Kwa nini umetamani gari?
Kwa sababu natamani iwe gari kwa sababu itanirahisishia tofauti na hivi jinsi ilivyo, kwa sababu kama natumia kupiga pedo inanichelewesha, lakini nikiwa natumia mfumo wa mota nitakuwa nawasha kama gari inanirahisishia. Sehemu ambayo ningetumia hata nusu saa nitakuwa natumia basi hata robo saa.
Okay. Na gari gani ambalo unalipenda ni kuachilia hili ambalo unaliwaza kulitengeneza? Wewe unatamani kumiliki gari aina gani?
Mpaka sasa yani siku napata hela yani zingekuwa ni za kuokota pap. Napenda Prado.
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 Kwa hiyo kwa design hii ya hiki kitololi ama baiskeli ambayo umeitengeneza, unatamani sasa pengine uiweke kwenye shape ya gari aina gani?
Ndio. Ndio. Shape ambayo natamani kwa huu muundo, maana gari ni nyingi, ila huu muundo jinsi nilivyo design nilitamani nitengeneze kama ile gari aina ya Ferrari.
Ferrari.
Ferrari, yani niwe na enjoy, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwa mazingira hapa kijijini mastaa wengi ambao walikuwa ni mastaa wanatumia pikipiki, ila mimi nina baiskeli yangu, nikaona kwamba enzi za ujana wangu nilitumia baiskeli nilipata umaarufu. Sasa hivi pikipiki naona ziko nyingi, nikasema kwa nini niendelee kutumia miguu miwili? Ngoja nitumie miguu minne ambayo ni kama gari na steering kama ya gari.
Na kuna vitu gani ambavyo umevifananisha kwenye gari na hapa vipo kwenye hili toroli ambalo umeitengeneza?
Ambavyo navifananisha kama mfumo ambao ni wa gari. Ukiangalia hapo kuna taa zipo kama gari, kuna indicator, steering hata kama haiko kwenye ukwaleti wake, ila ni mfumo kama wa gari.
Muziki pia
Na mziki upo. Kwa hiyo hapo kuna baadhi ya vitu nimekosa site mila, lakini nina mpango kama nilivyoelezea kwamba bado haijakamilika hapo.
mpaka ije kuwa inafanana na gari.
Na gari inawaka kabisa, inawaka na change na gear, na mpaka sasa ninavyokuambia, sema ni mfumo, kuna mfumo tu ambao ni nani, mota yenyewe nilikuwa nimeshainunua. Sasa nilipoenda kuinunua, muuzaji aliyoniuzia aliniambia kwamba inaweza ikawashwa na moto wa nini, wa sola. Hasa nilinunua nikanunua na inverter. Kwa hiyo nikawa nimekosa hela ya kununua nini, betri ya kuiwashia. Hasa nimefuatilia nikauliza kwamba ili betri ya kuwasha ile nani, ile mota inatakiwa betri la gari, nalo ni gharama sio chini ya 300,000 au 400,000 ndio inaweza ikaisukuma.
Okay. Na hapo inatumia nani, betri gani? Kwenye upande wa muziki pamoja na kuwasha hizo indicator.
Kwenye upande wa mziki moto wangu unatoka kwenye redio, natumia ile njia ya USB, kwa hiyo ndo niliunganishia sasa kwenye taa, nikichomeka, kwa hiyo ule moto wa betri ya redio ndio unatumika kwenye redio na hizi taa ambazo zinawaka kwenye hii baiskeli.
Okay. Okay. Na kukodisha woga unakodisha kwa kiasi gani? Yaani watu wakitaka kukodi kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli labda za shamba na nyinginezo.
Huaga tunaelewana kwa tilipu. Mtu labda naweza kaniambia labda mfano kama kilomita 1 anafata mahindi au mihogo, huwa ananiachia 5,000 tu. Anaenda nasompa, akirudi tayari. Labda mfano kama tukienda kubeba ng'ombe sasa, huaga wananipa 10,000, 15,000, kama hivyo.
Mtoto wako ana umri gani?
Mtoto wangu ana umri wa miaka 10.
Huwa anahusikaje kwenye masuala ya ubunifu?
Masuala ya ubunifu, huyu huaga ananisaidia kubuni vitu. Kuna muda mwingine naweza nikatengeneza kitu akanishauri, baba, kwa nini usitengeneze hivi ukabadilisha hivi?
Kwa kuwa mawazo ya mtu hata kama ni mtoto, mimi nayatekeleza, nafanya, na nikifanya kweli naona jamii inanisapoti. Mfano kama yale matoroli ambayo mlionaga kwenye mtandao, huaga tunatengeneza tunapeleka Muyama kuuza. Kwa hiyo yeye ndo alitoa mawazo, kuna matoroli ambayo wanachonga chonga matairi ya hizi ebo ebo. Kana niambia baba, huwezi ukadesign matoroli haya tukawa tunauza. Nikasema hilo ni wazo. Nikasema sasa ngoja tusiwe tunatengeneza haya matairi ya ebo ebo, tuwe tunakata hiyo miti ambayo inaitwa mirinzi, tunachonga, tunafanyeje? Tunapeleka kuuza. Kwa hiyo mwanzoni walidushangaa, wakawa wanatuona kama watu wa ajabu kwamba yani sijui amefikiria nini mpaka kuwaza hii kazi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ile kazi nilianzia kuuza hapa hapa kijijini Kasumo. Baadhi ya wadau wakanisapoti, wakawa wananunua toroli ambalo ndo kama hili. Kwa hapa tukawa tunawauzia 1000, lakini wakawa wanafanyeje? Wanagoma kutoa 1000, wakawa wanatoa 500, ila wakazoea kununua shilingi 1000. Kuna zile zingine sema nimeishiwa. Zile ambazo ni za watoto wanaojifunzia kutembea.
Za watoto. Okay.
Kwa hiyo zile tu nikawa nawaambia shilingi 5000 kutokana na gharama, wakawa wanatoa 3000, 3500. Tukaenda tukaenda hivyo, lakini kuna mtu mmoja akaja kanipa mawazo kwamba kwa nini hizo toroli usizipeleke Kasulu mjini, au kama Kasulu mjini ni mbali, wewe unapeleka Muyama, kwa sababu ile sehemu ni sehemu ya makutanio ya wengi. Nikasema haya ni mawazo mazuri. Kwa hiyo nikajipanga, tukakusanya mzigo na huyu dogo. Siku moja tukapeleka Muyama. Kweli Muyama pale watu wakawa wanadushangaa na hii baiskeli yenyewe jinsi ilivyo. Kila tunapopita wakubwa kwa watoto wanadufata, wanashangaa, wanaomba wajaribu, tunawapatia, wanatesti. Kweli zile toroli wakazipokea, wakawa wananunua kwa 5000, kwa 4000, hizi zingine 1000 mpaka 1500. Kwa hiyo mpaka sasa.
Na vitanda unauza bei gani?
Vitanda hivi hapa kama hiki hapa ambacho ni cha futi 4 huwaga tunauza 15. Na kile ambacho ni cha futi 3 huwaga tunauza 12.
Na wanatumia kwa kuweka magodoro juu.
Kutokana na mazingira yetu ya kijijini, walio wengi wanatumia milago.
Lakini hapo hakijakamilika.
Hapa hakijakamilika, bado hatujafunika.
Okay. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo una kitu kingine ambacho pengine unaweza kuongezea kutokana na hiki ambacho umekibuni cha mwisho?
Kwa hapa, yani hapa nina vitu vingi, ila kutokana sasa na hali ya maisha, maana kila kitu kinahitaji mtaji. Hata kama ni kidogo, lakini kuna pesa ambayo inahitaji tumike. Mpaka sasa huu mtambo wenyewe huaga nafikiria kwamba ningekuwa sina majukumu, yani pesa ni ya kuchukua. Mpaka sasa hivi hili toroli natamani, si unaona hapa, natamani niunganishie mitambo ambayo yani niunganishie kama fagio, ili niwe labda kama nikipita, kama nahitaji kusafisha nisitumie kufagia na nini na mkono.
Wewe unatumia
Kwa hiyo mimi nakaa hapo sasa naendesha, nafanyeje? Na switch nashusha ile mifagio, navokokota ile toroli nani mfagio na nafanyeje? Unafagia. Na hiyo ramani ipo.
Kwa hiyo lakini utaifanyia kazi.
Ramani ipo. Nitaifanyia kazi. Yani kama nilivyozungumza hata hivi bado sijafika mwisho wala halijakamilika. Wadau wanaopenda kusapoti na wakaribisha na napenda ndo ndoto yangu. Tushirikiane, maana mtu anapowekeza pesa na mimi nikawekeza hiki kipaji ambacho nilicho nacho, tunaweza tukatengeneza kitu kikapokelewa, kwa hiyo tukawa tunagawana faida. Yeye anachukua hisa yake na mimi hisa yangu ambayo tukakubaliana tukafanya kazi.
Okay, sawa. Kwa hiyo tuseme tu mwisho ya yote kwamba ndoto yako ni kumiliki gari, hata kama sio gari ambayo tunaziona mtaani, hiki ambacho umekifanya unaweza kukibadilisha kikaa kama gari ambayo unaweza kupita mtaani.
Yani ndo ndoto yangu. Yani mpaka sasa hivi hapa si nimetumia miti. Kwa hapa siku nikipata pesa, yani natamani ninunue mabomba, niende nikachomelee. Tairi zipo, injini zipo, hata kama sitovumbua injini, lakini itaonekana kwamba hii mimi nimeidesign mimi, hata kama vitu vingine nitakuwa Nimenunua dukani. Yaani ndoto yangu mimi nitembelee gari, sio ishie tu kwamba ni toroli.
Tunaweza kusema pengine unataka ubuni gari ya kijiji.
Nataka nibuni gari la kijiji kabisa, ambayo nadhani halitonisaidia mimi peke yangu, litatusaidia hata wa humu humu kijijini. Kwa sababu ikishakamilika itakuwa usafiri kama mwingine. Mtu anaweza kauhitaji ukampeleka hospitalini, ukampeleka sokoni au ukampeleka hata kijiji cha pili. Ndoto yangu hiyo. Hapa vitu ambavyo nimevitumia ambavyo naweza nikasema ni vya Mchina. Kuna hizi barubu hizi hapa zinawaka, ni za Mchina hizi, lakini hii show yenyewe ni mti nimedesign mimi mwenyewe. Hii ambayo ndo kama feni mota yake ambayo ilikuwa inazungusha waliharibu, nimeweka tu kama hapa na hii niliichonga mimi mwenyewe. Kwa hiyo hizi hapa kitaalamu wanasema kwamba sijui ni steering rod hizi hapa. Hizi hapa zote ni miti. Hizi ni miti, kwa hiyo humu inavyoingia haya ni mabomba. Hizi bomba wanazotumia zinapitisha maji. Huu hapa ni mti ambao kama kwenye pikipiki au kwenye gari wanaita kama shoka hapo au ndo mkasi. Kuna hii hapa ni spring yenyewe ni ya Mchina, inanesa kwa ajili ya mneso. Ili gurudumu ni la Mchina lenyewe, lakini tairi kama tairi ambao naweza nikasema ni rim tairi, maana yake ndio hili hapa. Huu ni mti. Kwa hiyo huu ni msumari wa pikipiki wa mbele, ni wa Mchina, na ndani yake ya tairi nimeweka bearing kwa ajili ya mzunguko. Huku kuna moja na huku kuna mbele kwa ajili ya kuzunguka vizuri. Na kingine nilichotumia cha Mchina hapa kwenye steering, hii steering ni ya mti, ila ndani yake kuna bearing kwa ajili ya kuzunguka. Na hii hapa, huu ni mti, ila nilichofungia kwenye chuma ni msumari wa baiskeli. Na hizi tena ni zile waya ambazo zinatumika kwenye breki za baiskeli aina ya rakishari kwa ajili ya kuvutia steering. Na kingine cha Mchina ni hii hapa ni radio. Radio naweza nikatumia kwa ajili ya mziki, na hii ndo inafua umeme kwa hizo taa. Kama unatembea usiku na washa taa, nadhani zimeshaonekana. Na kingine cha Mchina ndo hizi hapa pedali, jembe na mnyororo. Ukija huku kuna mashine ambayo ni ya baiskeli. Halafu hapa nikaunganishia na habu. Ndo nikaunganishia sasa ili vishikane kwenye tairi, tairi zivutane zote zitembelee njia moja. Kwa hiyo nondo nilichomelea kwenye nini? Kwenye misumari. Hivi vyote ni vya Mchina. Kwa hiyo na humu ndani kwenye huu ubao kuna bearing ambazo ndo hizi hapa moja na nyingine iko upande huu, na kule tena ni vile vile kwa ajili ya kuzunguka. Kwenye hizi tairi sasa niliweka bearing ambazo hazizunguki kwa ajili ya kuloki tairi ili unapocharaza ili zivute. Hivyo ndo vitu vya Mchina, lakini fremu yote ni miti, sio vitu vya Mchina wala sio nondo. Hii ni miti ambayo nimeisafisha kwa ajili ya rangi ili ing'ae ng'ae. Hamna kingine nilichotumia cha Mchina. Kwa hivi vitu vyote ni miti, ni miti wala sio Mchina.
Bwana, hizi ndizo ripoti za kijijini. Ubunifu huu unaweza kuuchukulia poa, lakini mwenyewe ameumiza kichwa. Na hizi ndizo ripoti za kijijini na maisha ya kijijini kutokea hapa Kasumo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma. Mimi naitwa Dreams TZA. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii iwe YouTube, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la jina Millard Ayo. Utapata update, utapata story na kila kitu kuhusu taarifa za habari. Wefuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Millard Ayo.